Amua kuwaandikia barua ya kuwaambia kwamba mimi ni mzazi wa mtoto husika huyo ni ambaye nimeshamtaja. Kwa kuwa mtoto ameshapata ulemavu wa kudumu au wa maisha, walisema lile dude ambalo tunaita hogo kwa lugha ya mtaani ilikuwa limebana sana. Walishindwa kutupa hata msaada wa ambulance, kusema kwamba hatuwezi kuwaruhusu kwa kuwapa ambulance kwa sababu sisi huduma hiyo tunaiweza. Baada ya kumfanyia kipimo cha x-ray, mtoto kwanza amekwenda akiwa anatembea mwenyewe, na mguu ni gharama. Huo mguu si kama unafika 2,600,000. Baada ya kutuambia mguu unatakiwa ukatwe, mimi kama mzazi sikuweza kuridhika na majibu hayo. Kubwa sana naiomba sana serikali, hususan serikali hii ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, aweze kusikia kilio changu hiki na kuweza kutusikiliza kama mzazi ili kuona haki ya mtoto hii inapatikana.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na hii ni Global Jamii. Nyuma ya kamera niko naye Motel, na leo tumekuja kuzungumza na baba ambaye kiukweli mtoto wake amepita kwenye wakati mgumu kwenye kitendo cha ukatili, tunaweza kukisema, kwa sababu mtoto wa miaka 3 lakini ameweza kukutana na changamoto kubwa. Lakini kubwa zaidi pia ni kwamba baadhi ya ndoto zake zitakuwa zimekatishwa kutokana na tukio ambalo limempata. Basi tutaenda kuzungumza na huyu baba aweze kutuelezea hasa tukio gani au nini ambacho kimempata mtoto wake mdogo. Yeye ataenda kuelezea na uweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Ali Mkii, ni baba mzazi wa mtoto Rahma ambaye yuko mbele yetu hapa.
Na nini kimempata?
Mtoto kwa sasa ni mlemavu, amekatwa mguu mmoja wa kulia. Lakini sababu ni masuala ya kitabibu. Mtoto alipata maumivu akiwa nyumbani kwenye michezo ya watoto kama kawaida, akawa anasikia maumivu ya mguu. Tukaamua kumpeleka hospitali. Ni hospitali ambayo tawi la hospitali moja kubwa tu hapa mjini Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri wakampokea, wakamfanyia kipimo cha x-ray. X-ray wakatuambia majibu yake kwamba amevunjika mguu huo wa kulia. Kwa hiyo wakatuamuru kwamba tuende hospitali yao kubwa ambao iko mjini kati. Tukampeleka, wakamfanyia utabibu kwa maana ya kumfunga hogo au POP. Baada ya kumfunga siku hiyo walimruhusu kurudi nyumbani. Kwa bahati mbaya zaidi tumekaa nyumbani kama siku 3-4, tunauona mguu unaleta mabadiliko. Tukaamua kurudi kwenye kituo kile kile walichomfanyia huduma, kituo kikubwa katika hiyo hospitali ambayo ipo katikati ya mji. Wakachukua jukumu la kutoa lile hogo. Baada ya kutoa, wakasema hebu tusubiri tufanye vipimo vingine. Wakampeleka kwenye kipimo ambacho kinaitwa CT scan. Baadaye wakasema huu mguu tena haufai, lazima uondolewe kwa maana ya kukatwa. Kwa kweli baada ya kupata taarifa hizo zilituweka kama wazazi kwenye wakati mgumu, au kama mzazi iliniweka katika wakati mgumu, kwa kuona kabisa kwamba sasa ndoto za mwanangu zinaenda kufifia.
Na hapo walivyosema ukatwe kwa sababu zipi?
Wao sababu walisema kwamba damu haina mawasiliano, kwa maana ya mguu hauwezi kuzunguka, damu haiwezi kuzunguka kwenda chini na kurudi. Maelezo ya wataalamu walinipa hayo kwa njia ya mdomo. Sasa nilijaribu kuuliza kuna njia nyingine zaidi ya kuweza kumsaidia ili kuepusha kukata. Wakasema hapana, njia sahihi ni hiyo, na tukichelewa tunaweza tukampoteza mtoto.
Na hiyo anavyosema kwamba damu tuseme labda damu ilivilia hiyo sehemu, Ni kwa sababu ipi imevilia, kwa sababu gani? Au alipopata kuvunjika wa kuangalia vizuri, nini ambacho walisema kilisababisha damu isiweze kutembea?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza sababu walioisema kwa wale ambao walikuwa wanafungua, walisema lile dude ambao tunaita hogo kwa lugha ya mtaani ilikuwa limebana sana kwa maelezo yao. Ndio sababu imepelekea kwamba kuto kupeleka mawasiliano ya damu. Lakini mimi baada ya kuambiwa kwamba mtoto lazima tukate, hakuna njia nyingine, nikaona hapana, hebu nitafute njia nyingine yenye msaada zaidi, kwa maana sasa ya kuomba nitoke pale niende kwenye hospitali kubwa ya taifa ili kwenda kupata mawazo zaidi. Basi tukavutana vutana pale, wao hawakuwa tayari kuniruhusu, walikuwa wanataka kwamba hiyo huduma ya kukata ifanyike pale pale. Na ilifikia hatua kwamba saa 6 za usiku tunataka tutoke pale, lakini walishindwa kutupa hata msaada wa ambulance, kusema kwamba hatuwezi kuwaruhusu kwa kuwapa ambulance kwa sababu sisi huduma hiyo tunaiweza. Sasa kama tutawapa ambulance, tunasema hiyo hospitali mnayokwenda, tunasema sisi tumeshindwa kutibu nini, na huduma uwezo kukata tunayo. Kwa mimi kama mzazi, lengo langu lilikuwa naenda hospitali ya taifa kwenda kuona kwamba labda tunaweza tukanusurika hii huduma ya kukata mguu wa mtoto wangu. Kwa tukalazimika kuondoka wenyewe kwa njia ambayo tuliweza kuona inatufaa kwa wakati huo wa usiku mpaka Muhimbili au hospitali ya taifa, tukapokelewa. Baadaye kwa wale ambao walitupokea wakajaribu kuangalia ile x-ray ambayo ilitoka hospitali ya awali, wao walikuwa wanashangaa, wanasema mbona hatuoni kama huu mguu ulikuwa umevunjika. Basi na wao wakaendelea kufanya vipimo vyao, wakatulaza. Kwa kuwa ni usiku, walivyokuja madaktari wa asubuhi, baada ya kumkagua mtoto na kupitia kipimo ambacho wao walikuwa wamefanya, wakasema huu mguu hauna uwezo wa kuendelea, haufai, lazima uondolewe. Na kwa hatua alionayo mtoto ya kiafya kwa sasa, tukichelewa kuondoa tunaweza tukampoteza mtoto mwenyewe. Basi nililazimika kama mzazi kukubaliana na hiyo hali ili kuokoa uhai wa mtoto. Kwa hivyo akakatwa mguu, lakini kinachonisikitisha zaidi, mtoto tatizo lilimpata tarehe 14 la kupata maumivu ya mguu baada ya kutoka kucheza katika michezo ya kawaida. Tarehe 15 tukampeleka hospitali hiyo, hospitali kubwa tu hapa mjini inafahamika. Baada ya kumfanyia kipimo cha x-ray, mtoto kwanza amekwenda akiwa anatembea mwenyewe. Anaumwa na mguu, anachechemea, lakini anao uwezo wa kutembea na kanyaga. Kwa hivyo hata walivyotufanyia x-ray wakasema nendeni nyumbani, majibu mfuate kesho, kwa sababu tulienda kwenye kituo kidogo katika hospitali hiyo kubwa niliyoitaja ya hapa mjini. Kesho yake ambayo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 2022, baada ya kuripoti kupata ile kipimo cha x-ray, ndipo tulipopewa majibu kwamba mguu umevunjika, mnatakiwa muende kwenye kituo chetu kikubwa ili mkafanye huduma ya kufunga POP. Tulifanya hivyo katika hiyo hospitali ambayo tuelekeza, ambayo ni ya kwao, na akapatiwa hiyo huduma ya kufungwa POP. Na baada ya kufunga tuliruhusiwa kurudi nyumbani ili kuendelea kuuguza mtoto. Lakini baada ya kurudi nyumbani, imepita siku 3 ya 4, tunaona mguu hauna maendeleo mazuri. Ndipo tuliporudi tena kwenye kituo kikubwa cha hospitali hiyo kubwa hapa mjini na kuweza kuona nini tatizo.
Ile ambayo unasema kwamba umeenda na baadaye akagundua kwamba damu haitembei tena, ni hakuna mawasiliano. Kwa hiyo sasa kukatwa, mkakatwa pale Muhimbili.
Kukata tulikata Muhimbili kwa sababu ile hospitali walivyotuambia, ile hospitali ya awali baada ya kutuambia mguu unatakiwa ukatwe, Mimi kama mzazi sikuweza kuridhika na majibu hayo, kwa sababu kwanza mtoto ametoka nyumbani mwenyewe anatembea, na maana maumivu yake yalikuwa ni ya kawaida, na baada ya kufanya kipimo hatukuambiwa kwamba huu mtoto mguu wake umesagika, umevunjika vibaya, kwa hiyo tunaweza likatokea lolote jambo ambalo kubwa, hatukuweza kuambiwa. Na nafikiri hata ninyi ndugu mnafahamu, watu wengi wanavunjika kawaida na wanaungwa, wanapona, wanarudi kwenye hali zao. Na kwa kawaida tunao maneno ya uzoefu kwamba mtoto mdogo anapona haraka zaidi kuliko mtu mzima. Sasa imechukua siku 3 siku 4 baada ya kumfunga hilo hogo au POP, naambiwa kwamba mguu tena haufai. Kwa kweli sikuridhika na majibu hayo, nikaona niombe kutoka kwenye kituo hiki niende kwenye kituo kikubwa zaidi kinachotegemewa kitaifa, ili nione wao wanatusaidia vipi namna ya kumnusuru mtoto.
Sasa baada ya hapo, kwa sababu inajulikana hasa uzembe mkubwa ulifanyika kwenye ile hospitali ambayo unaosema ni hospitali kubwa ambayo mlimpeleka mara ya kwanza. Sasa nini kimefuata mpaka sasa hivi? Je, ni vipi ambavyo umewashirikisha kuhusiana na tatizo la mtoto kwamba mtoto kashakatwa mguu na uzembe ukweli kabisa umeanza kufanyika kwenye ile hospitali, kwa sababu mtoto alikuwa kwanza POP iliyofungwa ilikuwa imekazwa sana, wenyewe walikiri, lakini pili mnasema x-ray ilionyesha kabisa kwamba hakukuwa na dalili zozote za mtoto kuvunjika, inawezekana labda tu aliteguka kidogo na angetakiwa labda kunyooshwa na kufanya vitu vingine. Nini, yani kuna hatua gani ambazo umefanya ili kuweza kuzungumza na ile hospitali hata kwa kufidia?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza, kwa kuwa tulikaa muda mrefu hospitali ya Taifa baada tulipokata mguu kumuuguza mtoto, sikuwa na wazo lolote la kuwafuata wale ambao waliotusababishia tatizo, naweza kusema hivyo. Lakini baada ya kurudi nyumbani na kuona afya ya mtoto sasa inaendelea vizuri, niliamua kuwaandikia barua ya kuwaambia kwamba mimi ni mzazi wa mtoto husika huyo ni ambaye nimeshamtaja. Kwa kuwa mtoto ameshapata ulemavu wa kudumu au wa maisha na atakuwa na mahitaji mbalimbali kwenye maisha yake yote, naomba mnisaidie 1 2 3 ambayo naamini inaweza ikamsapoti katika maisha yake haya ambayo sasa yuko nayo. Na barua ile ilipokelewa na ikagongwa muhuri wa kwao. Niliwapa siku 14 za kuomba wanijibu, lakini kwa bahati mbaya sikupata majibu mpaka hii leo. Kwa hivyo nadhani inawezekana wao wameona kwamba hawana sababu ya kunisikiliza mimi ambaye tayari nimepata shida hiyo kwa sasa na napitia kipindi kigumu. Na ndio maana nikaona sasa hebu nitafute haki ya mwanangu. Naamini kupitia kituo hiki serikali itapata taarifa, wananchi watapata taarifa, wenye mapenzi mema naamini watanisapoti na kunisaidia kuweza kupata haki ya huyu mtoto ambaye tayari mwenzetu ameshaingia kwenye ulemavu wa kudumu ambao ataishi nao kwenye maisha yake yote ambao Mwenyezi Mungu atakayekuwa amemjalia. Lakini kubwa sana naiomba sana serikali, hususan serikali hii ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, aweze kusikia kilio changu hiki na kuweza kutusikiliza kama mzazi ili kuona haki ya mtoto hii inapatikana. Yeye na wasaidizi wake kama Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni waziri wetu mkuu wa nchi hii ya Tanzania, ni watu wasikivu. Mara nyingi naona kunapotokea changamoto mbalimbali wakizisikia huwa wanazifuatishia, unatendeka pale endapo ukweli unapokuwa umebaini. Kwa hiyo naamini hata mimi hapa leo ninapozungumza haya, naamini Mheshimiwa Rais atanisikia na serikali yake yote kwa ujumla kupitia makamu wake na waziri mkuu. Naamini watanisikiliza na watanipa msaada kwa kile ambacho ninachokizungumza.
Pole sana Baba, na pole pia kwa mtoto na pia kwa mama, kwa sababu kiukweli ni mtoto mdogo, lakini pia kile kitendo cha kukatwa miguu kimetokea kwa ghafla sana. Basi nafikiri kwa sababu umezungumza na kama umesema viongozi mbalimbali, watu mbalimbali, wahusika, na hata nafikiri wahusika wa hospitali na tumaini watakuwa wanakufahamu. Wao nafikiri watakutafuta, na kama hiyo barua inapaswa kujibiwa itajibiwa kwa haraka.
Asante ndugu mwandishi, na niwaombe tu pia hospitali husika ambayo ya awali waliweza kusababisha hili tatizo, tutengeneze tu uungwana. Nafikiri hili lililomtokea mwanangu hakuna mtu ambaye lingempata angefurahiwa nalo. Nazungumza kwa machungu makubwa, kwa masikitiko makubwa, na nikuta mpaka nakosa hali ya kuweza kuzungumza vizuri ni jinsi gani nasikia maumivu kutokana na hatua ambayo niliyoipitia juu ya mtoto wangu. Kwa hiyo imeshakuwa, lakini tufike wakati mtoto ana mahitaji maalum, hilo walizingatie na waone kabisa kwamba kuna umuhimu wa kukaa mezani na kuliangalia hili jambo tunaliwekaje sawa ili kupata hatima ya mtoto. Mtoto anahitaji kusoma, anahitaji kifaa, atakuwa mguu wa bandia ambao ataishi nao miaka yote, na changamoto iliyopo huo mguu alionao kwa sasa, kwa kuwa anakuwa kwa sasa ana umri wa miaka 3. Wakati anapata tatizo alikuwa na umri wa miaka 2 na miezi 3. Madaktari wanasema huo mguu atakuwa anabadilisha mara kwa mara, na mguu ni gharama. Huo mguu si kama unafika 2,600,000. Hapo hujachukua gharama za usafiri, nauli na nini, 2,600,000. Sasa kwa mwananchi wa kawaida 2,600,000 ni hela nyingi sana. Sisi wote nafikiri ni mashuhuda, tunatambua hicho. Ndio maana naiomba serikali, na waomba wadau mbalimbali, na waomba hospitali husika waliomsababishia tatizo wawe waungwana, wawe wasikivu, wafike wakati na wao wajisikie maumivu ili tuweze kushirikiana kwenye hili tatizo lililopo mbele yangu. Asante ndugu mwandishi, namba zangu za simu ni kama zifuatazo. Namba ni ya Tigo 0719 644 980, 0719 644 980. Hiyo unapatikana WhatsApp, unapatikana kwa mawasiliano ya kawaida. Basi yoyote aliyoguswa na taarifa hii akinitafuta, tampa ushirikiano wa kutosha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza baba wa mtoto, ameeleza kwa undani zaidi nini ambacho kimempata mtoto wake mpaka kupelekea mtoto wake kukatwa mguu, na kwa sasa hivi ni mlemavu na anatumia mguu wa bandia. Hivyo basi kama umemsikiliza, namba za simu amezitaja, itakuwa ni vyema Wizara ya Afya, tunakuomba sana mama yetu mpendwa Ummy Mwalimu uweze kulifuatilia jambo la mtoto huyu ili aweze tu kupatiwa haki yake, kwa sababu kama alivyosema baba, mguu wake kila anavyokuwa anahitaji kubadilisha, na ukija kuangalia ni kwamba tatizo limesababishwa na hospitali na limesababishwa kiuzembe kabisa, ukimsikiliza baba. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Motel. Naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.